La Nyumbani.
Hello, habari ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani. Kwa majina naitwa Sister Glory, nyuma kamera kuna mzee Baba The King Shebe ya. Usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV letu ili kupata vizuri. Ya leo niko na makaka zangu hapa, sijui wametokea kama ni Dubai, kama wametokea wapi, mtawafahamu zaidi. Kaka mambo, unaitwa nani?
Poa. Vani.
Nani?
Van Boy.
Ah, kaka huyo anaitwa Van kama Van Boy, si ndio hivyo kaka?
Yeah.
Vizuri sana kaka, mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Gilbert.
Nani?
Gilbert.
Ah, upo vizuri sana kaka, mambo, unaitwa nani?
Poa. Temi Densa.
Nani?
Temi Densa.
Umeoa?
Sijaoa.
Unasubiri nini? Au bado mwanafunzi?
Ndio.
Ah, upo vizuri sana. Wewe si ni dancer?
Yeah.
Unaweza kutuchezea kwanza kidogo tuone unyama wako?
Ah, unyama upo tu. Upo tu, yani upo sana.
Ah, aisee.
Ah, upo.
Uko vizuri. Sasa kaka, umeoa?
Mi bado.
Unasubiri nini kaka?
Na nini natafuta tafuta tu hivi.
Unatafuta tafuta.
Yeah.
Bado hujampata.
Bado.
Ah, si utampata. Tuonyeshe kwa unyama wako kwanza kidogo tukuone.
Tena unyama na mimi nishaonyesha unyama tena.
Wewe onesha unyama kakaangu. Yaani kila sehemu inabidi uone. Yaani dancer kwa jina sehemu, yaani kila sehemu unaonesha unyama. Au unasemaje?
Poa tu.
Onesha sasa. I say, I say. Kaka yuko vizuri sana. Kaka nawe kidogo tu.
Kidogo tu.
Ah, I say. Makaka au wako hatari sana. Yaani nyie ndo mnaandaa show ya Bigi. Ndio hivyo?
Yeah.
Ah, mpo vizuri sana. Kwa hiyo mnaweza kutuambiaje kuhusu show yenu mnaiandaje?
Ah, show hii hapa yetu ni kali sana. Yeah, na naweza nikawaambia mashabiki zetu wazidi kutusapoti. Yeah. Na ningeomba sana kila mtu angeenda kutuangalia pale center.
Ah, vizuri sana. Kwa hiyo kaka unaweza kutuambiaje? Unaandaaje?
Mimi naandaa tu mashabiki yetu tu watufate. Ni hapo New Center hapo tunapiga show kali kabisa. Moto moto. Maanake hapo tutakuwa wasanii wengi, wakina Folo, wakina nani, wakina Nyago, wote wako pale vile. Hiyo siku tutawakanyaga pale kabisa.
Ah, I say, jamani upo vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu malengo yako ya dancer? Unaweza tamani uwe kama nani?
Mimi malengo yangu natamani nikuwa kama nani Van Boy, mazina yangu tu basi.
Vanny Boy.
Yeah.
We ni mdogo wake au mnachangia mnatoka ukoo mmoja?
Amna tu, mimi ni mshabiki yake, nampendaga jinsi anaimbaga tu basi.
Ah, I say. Upo vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kaka, naona yani unapenda uwe kama nani? Unajua wengine si unaona wa beka wanaanzaga tu hii udensa. Hivi sasa hivi ni washakuwa wasanii wakubwa sana hapa kambini. Na wewe unatamani uwe kama nani?
Ah, mimi natamani tu niwe na jina ni trendi. Nionekane tu nitoboe.
Toboe. Kwani
Niwe kama yani kama Chino tu.
I say, upo vizuri sana kakaangu. Mungu atakusaidia. Ya kaka, naona unatamani yani uwe kama nani? Kwa maana mtu anaanzaga tu densa mpaka akiafikia anakuwa msanii mkubwa sana. Unaona unatamani uwe kama nani?
Ah, mimi natamanigi ni mkute Dogo Noma.
Dogo nani?
Dogo Noma.
Anapatikana sehemu.
Anapatikana Da. Yeah.
I say, ni mwimbaji?
Yeah, yeye ni dancer afu tena anaimba.
I say, upo vizuri. Yaani hata na wewe si unaimba.
No, mimi si mimi nacheza.
Unacheza tu.
Yeah, nacheza.
Hivi unaona aje siku moja ukikutana naye inaweza kuaje?
Ah, naweza nikafurahi sana. Yeah, naweza nikafurahi sana.
Kwa hiyo fursa hiyo ikitokea ukutana naye, si utapenda kabisa?
Ah, nitapenda sana hata sasa hivi.
Ah, I say. Jamani wandugu watazamaji, kaka anatamani, yani anatamani akutana na wewe kwa mwenyewe ambaye amemsema hapo. Sasa kaka, mzotambiaje? Mbona nyinyi wadesa mpatana? Tatizo inakuwa nini?
Sisi kupatana. Sio tunapatana sana, sema tu wasanii wa kuimba ndio wana hali zao za kupumbavu sana. Sio tunapatana sana, sema madensa wengi sana wa kempu ni wezi.
Niwezi.
Siwezi sana kabisa.
Kumbe na wewe ni mwezi, ni nani? Ni mwizi.
Ah, mimi sio mwizi.
Tunasema eti madensa wengi ni wezi.
Madensa wengi ni yani ni wezi sana, ndio maana huwa tupatane, unakuta tumealikwa sehemu.
Tunaweza tukaacha mabegi yetu, madensa wengine wanatamani kwenda kuchukua vitu kwenye begi zetu, na ndio maana huwa tupatani kivile. Afu tena wana ile hali ya kuingiliana kabisa, yani ya kuvunjana miguu, ya kurogana yani.
Kumbe mnapita changamoto nyingi.
Yani kwa ndio hivyo.
Si, poleni sana. Kwa kaka naona sasa tuambiaje? John ampatani madensa.
Sema densa kwa cha kweli hatupatani. Tunajua kila mtu ana dawa zake, akipenda anazipaka. Sasa wale madensa nao wakawa hawana wanja wanaanza tuzuia pale, sema nini kwa maana na dawa nini na nini, wanaanza tusupasupa mango yetu. Ndio maana sema densa tupendanagi kabisa, mpaka wanaanza turoga ewa kabisa.
Poleni sana kabisa. Yaani madensa kwa madensa mpatani tena mnaanza lugana. Si changamoto kubwa sana.
Eh, ndio tunapitia hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje bana?
Mbona huko mitaani nasikia eti madensa wanakuga wezi? Kweli kaka amesema eti mnakuga wezi. Na eti madensa mnakunywaga pombe sana. Sababu gani mnakunywa pombe na mngaliki wa vijana kama nyie hivi mnakunywa kunywa pombe? Sababu ni nini?
Wala sisi hapa humo kambini hamna kazi. Kambini yetu kwenda kupokea store, kutoka store unaenda kunywa pombe. Kwa jua vijana wengi sana wanakunywa pombe sana, tena ni wengi sana.
Kumbe hata naona kunywa pombe.
Hata na mimi pia nakunywa.
Eh, kaka na ushauri acha kunywa pombe. Kaka mzuri kama we. Hauwezi pata hata mwanamke mwenye utaoa kwa sababu ya kunywa pombe. Densa kama we.
Hamna, mimi siwezi kuacha pombe.
Hawezi acha pombe. Kwa sababu gani?
Hata babangu naye alikuwa hivyo hivyo, alikuwa anakunywa pombe tena sana, tunamshauria. Mimi maisha yangu siwezi kuacha pombe. Kwa hiyo babangu mimi alikuwa soda wa serikali, wakamuua wana Mai Mai, kama Watanzania wanaitaka baasi, ndio walimuuaga. Ndio hivyo, nabakia tu na mama basi.
Ndio maana huwezi acha pombe kwa sababu ya hiyo.
Hamna, mama nake mawazo mingi sana.
Najua nini mnavutaga sana nani tumbako mnavuta sana. Tazama kwa nini?
Tumbaku hatuvutagi ile tubaki ile asili, lakini kama ni shisha sasa tunavuta kwa ajili inapelekea mtu nani vitu vya mingi sana, nawaza changamoto sana nini, mawazo tena mingi sana pale hivi.
Yaani kwa mfano unavuta ile shisha, unakunywa pombe. Yaani hata ukianza kucheza pale vibe unakiaga nyingi sana.
Tena mingi sana. Kwanza shisha na pombe ni vibe moja kwenda mbele sana.
Aise. Ni vibe nyingi sana.
Mingi sana. Manake wewe mwenyewe hajielewi tena hapo. Manake tena wewe hauna mtu. Manake kuja makofi ni makofi na vibao tu. Manake hapo haelewi tena.
Mbona sasa kwa mfano useme tu kunywa hiyo shisha, kunywe pombe. Mbona utakuwa upa na wenzako, wenzako wako hivyo wewe unaenda hivi?
Na mimi sikuwa opa.
Ah?
Kwa juu tukuja pombe tunapata ile kutoa aibu sana. Tunajua tena nani wa watu bila pombe hamna. Mimi nakuwa nasikia vibaya na tena nasikia baridi na nikamata. Naonaka mi pombe nisazoea kunywa pombe, lakini kwetu wananikataza aseme nisikunywe pombe, lakini nakunyaga pombe kuna kuficho.
Kuficho ile wasijue. Yaani wewe ukikunywa pombe, yani hakuna mtu anaweza kujua kama unakunywa pombe.
Ya, kwa hiyo nakuwa na kaunga dawa jinsi nakuwa nakatia nani mkinywa. Kwa hiyo Watanzania hata enda kuyumba yumba Watanzania. Kwa hiyo na nyumba yangu sana sana kuya kuingia tu basi. Kama ni saa 6, kama ni saa 9, saa 10 hivyo hivyo mimi mwenyewe.
Aise, uko vizuri.
Ya.
Sasa mbona wanasema sana huko mitaani eti madensa wakienda kwenye show hivi ndio wanavumavuma sana wanawake. Na wewe ni hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo, si unajua madensa ni hivyo. Kwani wasema densa, sema densa ndio tunakuwa na kia vibe. Kama ni hao wasanii wa kutia hawatiaki vibe. Hao Ya hao tu wanachezaga tu wanaimba tu wanaisha wanachoka sana, lakini sema densa tutacheza tutacheza, wanafurahi wale walevi wanafurahi, maana atakuja kunitolea kama itakuwa 5,000 10,000 unakula hivyo hivyo.
Madensa ndio wanatiaga vibe.
Na maisha inaendelea.
Na maisha yanaendelea.
Yeah.
Na mademu humo humo.
Humo humo kutakuta wa malaya wa domove humo humo.
Mnavuka nao tu.
Eh.
Si nani? Wanajileta wao wenyewe.
Eh, kuna show utakuta wanawake wanakunywa mabangi manani mashisha mashika hata wanawake.
Eh, I see. Ni hatari kabisa.
Ndio hivyo wengine kupigana humo humo center. Yeah, Ni hatari kweli.
Kumbe siku hiyo itakuwa ni hatari. Sasa na wewe kaka, unaweza tuambiaje kuhusu changamoto yako ambayo unapitaga huko? Kwa maana ni mengi tu. Unaona unapitia changamoto gani?
Changamoto za udensa.
Yeah.
Mimi mna changamoto yote ambayo naipitia isipokuwa tu mashabiki zangu wananipenda sana.
Wanakupenda sana.
Yeah.
Mbona tunasikia eti madensa wanatongozaga sana wabinti? Inakuwa ni kweli hao?
Inategemeana kwa sababu unakuta tunatoka kuperform sehemu wenyewe wanaleta shobo, sasa sisi ndio tunawashobokea hivyo hivyo na tunapita nao.
Na mnapita nao kabisa?
Yeah.
I see.
Nao kabisa.
Mpo vizuri, yani tu ye mwenyewe anajileta tu shobo tu.
Eh, shobo analeta tunapita naye hata na wewe ukijilengesha tunapita.
Ah, aisee mimi ndo hamna. Aisee ni hatari. Kumbe mnapitia kwenye changamoto kubwa sana. Kwa hiyo yani siku hiyo itakuwa ni hatari.
Eh, ni hatari kabisa. Tunawakania sana wasanii wa kuimba kwa sababu wanajiona sana.
Wanajiona sana.
Ya, inabidi siku hiyo tuwaangushe kabisa. Ina maana wenyewe yani sidhani kama watavaibusha.
Ah?
Ya,
Yani nyie madensa mtakuwa ni hatari.
Tunavaibusha kabisa.
Aisee, mbona madensa tunasikia kwa mitaani eti madensa wanakunywaga pombe, kuvuta shisha. Na wewe nani hivyo hivyo?
Ah, mimi sikunywagi pombe.
Hata kuvuta.
Ah, sikutaki kabisa.
Aisee. Kwa hiyo unaweza ukaambiaje wale madensa ambao wanavutaga pombe, yani wanakunywaga pombe, wanavuta shisha, unaweza kuambia?
Mimi naweza nikamwambia tu kama wanaona pombe ndo nzuri sana kwa afya yao waendelee. Kama wanaona sio nzuri kwa afya yao inabidi waache.
Ya, ni vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaambiaje mashabiki ambao wanakutazama na wanasubiria siku hiyo ya tukio kabisa wakuone? Unaweza ukawaambiaje?
Ah, mimi naweza nikawashauri tu wamfuate Beka wachukue aliko.
Kuingia si 10,000?
15,000 ya.
Ya, ni vizuri sana. Na wewe kaka unaweza kuambiaje mashabiki zako siku hiyo?
Wale wapo tu wakuje tu, kama ni aliko mimi akuje tu na mimi ndamlipia 15,000, sio kitu. Wale pale akuje kuniingia kwenye mgongo wangu tu basi.
Aisee, ndugu watazamaji wa Abedi TV. Kaka yeye anasema eti ule ambaye ana 15,000 ukaka atamlipia 15,000, si ndio hivyo?
Ya.
Kwa hiyo watakupataje?
Wanifuate tu nyumbani njia yetu basi.
Jean ngapi kwa ngapi?
19 kwa 3.
Wandugu watazamaji, Jean 19 kwa 13, mfuate kaka huyu atawalipia 15,000. Yani usikose kuingia kwenye sherehe. Kaka, naona sasa tuambiaje kuhusu mashabiki wako?
Ah, watu wajiandae na siku hiyo tu wanishabikie mimi.
Au shabikie tu wewe.
Eh, sababu nitaua.
Ah, aisee, yaani unajiamini kabisa.
Eh, najiamini.
Ah, aisee, upo umejiandaa vizuri vizuri.
Kabisa.
Ya, ni vizuri sana ya. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani ya siku hiyo usikose kabisa, tarehe 31 mwezi wa 5, mwezi huu tu hapa, yani usikose kabisa kuja kuona madensa wetu gisi ambao wanacheza, yani siku hiyo itakuwa ni hatari kabisa ya. Usikose kushare, kulike na kusubscribe kwenye TV letu ili kupata vitu vizuri ya unyama mwingi sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.